Watu wangu, hii story ya PRITTY VISHY imeuma kila mtu. Ni nyinyi tu wenye mlibully PRITTY VISHY mpaka akabadilisha mwili yake, akaenda akabadilisha matanye na kila kitu. Saa hii ameshakuwa mzuri, mumeanza kumbully tena, sijui nyonyo zinakaa slippers, sijui mara hajazaa, ameenda kufanyiwa tena vitu zingine za nini? Za nyonyo.
Did arm lipo and arm brachioplasty, which means walitoa, walifanya mafuta wakatoa na lipo and then wakakata the excess skin. So mimi nilikatwa, you see the way the tummy tuck unakatwa, nilikatwa mkono pia. So that means nimekatwa from here to here, okay, somewhere here. Yeah, venye tumbo nilikatwa hivyo ndo nilikatwa mikono. So
Ndio mnaweza kuwa mnasema we should mind our own business, lakini guys, hii kitu itakuja kulipuka. Sasa hii mwili ya PRITTY VISHY ni nini inabeba ndani yake? Na ni nyinyi tu wa Kenya. Alafu muniambie PRITTY VISHY sasa after kuzaa juu hajazaa ama hata waizaa. Si after kuzaa hii tumbo itakuja iongezeke tena, mwili itaharibika tena, nyonyo zitaanguka tena. Sasa itakuwa aje?
If you want to do your boobs and unapanga kuzaa, my doctor said that it's either you take like ungoje ama you can still do it depending na doctor. Unaweza tu nyonyesha vizuri na kuna doctors wenye akikufanyia kunyonyesha inakuwa surgeons are different. Yeah, I repeat again, my arms are not lipod peke yake, zimefanyiwa, zimekatwa kama tummy tuck. Okay, massages are not that vibaya because of sikuwekwa hole mingi cause nilikatwa ika. You can do your boobs and at the same time uzae na unyonyeshe, depends with what you're going for. Kama unaenda for silicone, depends na vile doctor wako, your surgeon atakufanyia.
Imagine PRITTY VISHY anasikia hiyo uchungu yote na hata hajawahi zaa asikie vile ni uchungu. Na hata maybe unaweza kufa in the process ati unafanya hizo vitu. Haki mimi nimeona hiyo video yake ya kufanya nyonyo mpaka nikamhurumia huyu mtoto amechoka guys. Na ni nyinyi mumefanya hivyo akue hivyo haki. Yaani nimesikia, yani guys, haki tusikue tunabully watu. Saa hii PRITTY VISHY ameanza kukosoa vile Mungu alimuumba, amesema Mungu ni mjinga, sijui nini, sitaki maumbile yake. We were created with the image of God. Imagine vile ameteseka, ameteseka mtoto wa watu. Hiyo kitu ni uchungu sana. Hiyo kitu yenye PRITTY VISHY anafanyanga ni very expensive. But tumuombee. Juu sasa kama ashaamua, ameshaamua, hakuna vile tunaweza mfanya haki. Lakini ni uchungu sana haki. We? Lakini sasa mahali PRITTY VISHY amefika guys. Ataendelea hivyo na yani mtasikia huyo mtu amesha nini? Amesha develop sijui makansa. Kwanza hizi ma BBL ni kama ndizo zinaleta kansa. Uende ufanyiwe surgery ya matiti, surgery ya mafurubanye, surgery ya mgongo, surgery ya huku. Sasa nimeona akisema huku ndio anataka kufanyiwa. Huyu mtoto wa watu, she is very young. She is very young na atakuja ashikwe na kitu mbaya. Tena atakuja aanze kutuambia oh, nichangieni, sijui mafia imekataa kufanya nini, sijui matiti imefanya nini. Hizi vitu ndio zinafanya sijui mshikwe na kansa. So mimi hata nilikuwa najiuliza hii uchungu yote yenye PRITTY VISHY hata anasikia, alafu maybe akuja apatane na mwanaume na huyo mwanaume amtumie vile anataka na amrushe. Amwambie unajua saa hii PRITTY VISHY hata kama atapata mwanaume, sijui hizi vitu venye PRITTY VISHY amepata mzungu ndio anamuelezea afanye hivi mara afanye hivi, ama ni nini inaendelea.
PRITTY VISHY is working so hard kubadilisha hiyo mwili yake. Hata uso, mimi najua hivi karibuni inaitwa cosmetology, atakuja kubadilisha uso. Amefika kwa matiti sasa, mumeona. Mtoto wa watu anaumia, anatembea kama bata mzinga. Anaumia, na anaumia juu ya Wakenya. Mwili wake, hizo masurgery zote zinafanya mwili wake yani hizo vitu zinafanya mwili wake ukue weak. Anaendelea hivyo, next mtamsikia kwa kaburi. Juzi tumeona tu ameangushwa na motorbike. Haki mimi nahurumia PRITTY VISHY guys, tumuombee tu. Ni kama shetani amesha take over maisha yake. Aimi afadhali nikae na vitambi zangu, acheni nikae tu toothpick. Sitaki pressure ya social media. Ati nione akina Vera Sidika walienda wakafanya BBL wakakaa vizuri, yao ikakuwa successful. Mwili sio haikuangi the same, na hata blood group ina matter. Mnaona kila saa PRITTY VISHY akifanya inamletea shida. Hamjui kwa nini inamletea shida. Mtoto wa watu vile anasikia uchungu akifanyiwa hizo vitu. Kwani hata hao madaktari wenye wanafanyia PRITTY VISHY hizo vitu na wanaona ni mtoto mdogo, hawana hata utu kabisa haki. Wamwambie we were created with the image of God. Hamukuambia PRITTY VISHY kama mbinguni tutapewa mwili mpya. Mbinguni tutapewa mwili mpya. Hii yenye ameteseka hivyo, ametumia mapesa mingi. Hizo pesa hata anafaa kuwa ashanunua gari ama akajenga mahali. Akiangalia mahali walitoka, sijui kama mnajua mahali akina PRITTY VISHY walikuwa wanaishi kwa ghetto, my friend. Ni inaitwa aje? Nikikumbuka nitawaambia. Haezi kumbuka hiyo maisha, at least abadilishe maisha ya mamake, aende anunue kashamba mahali na hizo pesa anafanyiwa BBL. Hizo pesa my friend, nakwambia ni 1.5. 1.5 million yenye PRITTY VISHY anafanya hizo mavitu zote. Sijui anafanya hizo mavitu juu ya Wakenya, juu ya kukua body shamed na Wakenya, ama anafanya hizo vitu juu ya, yani juu ya mwanaume. I like, Si juzi kuna huyu mwanamke amekufa hapa akifanya hizo macosmetology na hizo ma BBL. Akaenda akaangukia mikono mbaya, wakamkatakata maini, wakamkata mara, sijui whatever. Si mnakumbuka huyo mama? Tafadhali tuombee PRITTY VISHY. Anaweza kuwa, mimi siwezi mjudge, sitasema huyu mbona anafanya hizo vitu sijui. Anaweza kuwa maybe, unajua PRITTY VISHY ni mtoto mdogo sana. Maybe vile anakuwa trolled kwa social media, watu wakimuita nguruwe, watu wakimuita majina. Ni kama anaitakingi serious. Hajui kama social media lazima utusiwe, ufanyiwe nini. Sasa hata ataenda atengeneze hizo vitu zote akuwe mzuri, lakini watu watakuwa wanamtusi bado, wakimwambia kama sio hizo vitu angekuwa anakaa aje. Kwa hivyo afadhali ukae na ile mwili yenye Mungu alikuumba nayo. Mimi hata makeup siwekangi. Hata lipstick, hata midomo ikauke aje, sina time ya lipstick. Ati nianze kuchora huku vitu zinakaa sijui nini, sina hiyo time. Wa kunipenda anipende, mwenye anitaki anitaki. Sio lazima ukuwe na mtu by the way. By the way guys, mnaona aje? Ebu kommentini hapa chini, na kama naongea vibaya naomba msamaha. Kama ni mimi PRITTY VISHY, si eti ni umaskini guys, na hata ningekuwa na pesa, si eti niko na pesa, sina. Na ningekuwa na pesa singefanya hizo vitu zenye PRITTY VISHY anafanya. We, ni mbaya.